Umekunywa uji asubuhi? Ah, umekunywa uji asubuhi jamani, kibenteni changu kishkwambi.
Nimekunywa.
Umekunywa?
Eh.
Hapo si nilikuwekea yale maandazi yako nikakwambia asubuhi ule unywa uji na maandazi.
Nimekula moja tu.
Umekula kuwa unakula, mimi nataka ushibe. Ukienda shule usome, uwe unaniwazamia biba uozo. Wewe uogopi? Auogopi eh?
Eh.
Eh, jamani hivi vindevu vilivyoanza kukuota hivi nataka nivinyoe.
Ah.
Ehe, nikishavinyoa hivi na kupeleka saluni fulani hivi wanakumasaji huku, nataka uwe smart kama nilivyoamua jamani. Sasa hivi tumeona tunavyoendana eh?
Tunaendana mimi na wewe.
Ukianzaga kunimbia mimi mwenzio ndo nachanganyikiwa yani na kuwa nakuwaza wewe tu.
Basi nitakuwa sikuimbii, nitakuwa sikuimbii.
Wewe uogopi? Hapo sasa hiki kinguo kishati chako cha shule ukakivua, ukisharudi pale nyumbani, ukishamaliza kukivua mimi nitakufulia naenda kukipigia pasi.
Mm. Jamani hivi ninavyopenda jamani.
Yaani mimi nakupenda mpaka nataka nikatoe ushuhuda. Wewe uogopi? Kazi tena.
Kazi gani sasa?
Mambo yameanza. Yaani watu wanapenda kunifuatilia maisha yangu, yaani amekuwa kama vile fufu ya maisha yangu.
Habiba bwana.
Amekuwa spy wa maisha yangu. Haya kulikoni tatu kipindi na maisha yangu. Maana najua hapo umenifuatia mimi.
Mazito, nilikuwa napita kule mtaa wa kati, nimeisikia sauti yako toka nipo kule.
FFU.
Mwanamke usioweza kuwa na mahaba au kuongea taratibu na hicho kijana chako. Haya, umemtoa wapi Mnabiba Uozo?
Facebook.
Kama alivyosema, yani nilichompenda mpenzi wangu kumbe naye kachangamka. Nimemtoa Facebook. Ah, una kingine ama umeshaeka nukta?
Ah, nishaika nukta ila Habiba Uozo wewe sio wa level hizi. Habiba Uozo umeishiwa kiasi hiki shoga yangu. Habiba Uozo wewe, eh? Wa masponsa wa maana, wa wanaume wa maana wa kukupa 20,000 30,000, leo wewe umeishi hapa kwa mwanafunzi mtoto mdogo kama huyo.
Shoga yangu maokoto haya maokoto.
Au ananitaka baba.
Itakuwa nakutaka ndio maana naambia maokoto. Shoga yangu sasa hivi mjini kuwa na kijana funzi. Shoga yangu mjini sasa hivi nakuwa na kimwanaume chako kidogo kidogo unakilea. Wewe uogopi?
Hivyo wewe hauna wazazi? Habiba Uozo, kuwa na uso wa haya, kuwa na uso wa aibu. Huyu si kama mtoto wako huyu jamani.
Mpenzi wangu kaa hapa. Naona sasa huyu anataka kuniingia maungoni. Huyu anataka nimuonyeshe upande wa pili mimi ninakuaje. Haya we kinachokuuma kitu gani shogangu?
Sio kina.
Kinachokutia kisokolo kwinyo ni kipi? Mimi kumpenda mpenzi wangu hata akiwa mwanafunzi. Sina mlea kidogo kidogo. Nataka kishakuwa nampeleka mpaka chuo, namsomesha mpaka chuo. Wewe uogopi? Na akifika chuo namtafutia mpaka anakuwa PhD, ila sio Imedi. Wewe uogopi?
Yaani wewe usomeshe huyo mpaka akupende wewe kabisa kwa mdomo huo, kwa maneno hayo.
Nimeshaanza wewe hujui ukipenda boga penda na ua lake. Yaani kalipenda boga amependa na ua lake shoga yangu. Wewe uogopi?
Ni roho wake Habiba Uozo, kuna vya kuvionea wivu lakini sio huyo.
Kwani
Habiba Uozo wewe hauna jipya. Wewe umeishiwa shoga yangu. Ulipofikia hapo ni pabaya. Sasa huyo akukupa vila vya kachori sambusa ndo ulizike wewe Habiba Uozo.
yaani sio ananipa yeye, mimi ndo nampa yeye yani. Huyu mimi ndo namgalamia shoga yangu, au unamtaka nikuachie siku moja mbili tatu. Maana si unakiona kimwanafunzi Kensamboy. Kama unamtaka shoga yangu mimi sina iana.
Hebu toka bana na wewe sogea.
Bwana huyu hapa kaona unamtaka.
Mtake nani?
Shoga yangu mimi sina hata iana. Yaani huyu yani si tunaambiwa kizuri kula na nduguyo. Mimi naweza nikala na wewe hapo nikaona fresh tu. Wewe uogopi?
Ai, vipo vyakula vya kushare lakini sio huyo shoga yangu, baki naye mwenyewe. Kama ndo huyo.
Sasa jamani, kibenteni changu kimwanafunzi ndo ngoja nikupeleke tusheni eh? Nenda kupeleka tusheni na kukununulia pale madaftari.
Mwambie shoga yako asipende kutufuatilia.
Usipende kutufuatilia.
Niwafuatilie kwa kitu gani? Niwafuatilie kwa kitu gani?
You know me, you know you.
And me about you.
Yes, confuse yourself.
Self container.
Tena.
Tuondoke mpenzi wangu.
Ai, umeishiwa Habiba.
Ndio tumeishiwa, wewe uogopi?
Habiba umeishiwa Habiba.
Shoga yangu nipo kwenye maokoto.
Habiba umeishiwa shoga yangu, wewe sio kutoka na vitu kama hivyo.
Haya maokoto.
Ai. Dada D. Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.